Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ujumbe kutoka Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD ukiambatana na watumishi wa Programu ya Kuendeleza Kilimo na Uvuvi AFDP kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, pamoja na watekelezaji wa programu hiyo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar, wamekitembelea kikundi cha ufugaji wa samaki kiitwacho Uwasamo katika kata ya Mzinga, mtaa wa Konga, manispaa ya Morogoro, ili kuona mafanikio ya ufugaji wa samaki kwa wanakikundi baada ya kupata mafunzo ya ufugaji wa samaki, biashara na utunzaji wa kumbukumbu kutoka kituo cha Kingolwira. Ziara hiyo imefanyika Novemba 11 mwaka huu 2024 kwenye kituo kinachojishughulisha na utoaji mafunzo ya ufugaji wa samaki pamoja na uuzaji wa vifaranga vya samaki. Akizungumza kwa niaba ya wanakikundi, ndugu Asungushe Patrick Msugupakulia amesema wao kama kikundi wanaishukuru serikali kwa kuwaletea mradi wa IFAD ambao umewasaidia katika kuunda ushirika wao ambao mpaka sasa wanaendelea kupata msaada wa elimu ya ufugaji wa samaki kwa wakati. Pamoja na hayo, wanakikundi cha Uwasamo wamefurahishwa na ziara ya viongozi ambapo wanaamini kwa kutembelewa huko misaada zaidi watapata ili kuendeleza mtaji wao wa ufugaji wa samaki na kuleta maendeleo yenye tija kwa familia na Tanzania kwa ujumla. MOHAB TV Morogoro.